Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibuni sana, karibuni katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho nilikipatia jina linaloitwa Kukua katika Kristo ni sehemu ya pili. Kukua katika Kristo ni sehemu ya pili. Tupige magoti tuombe bila kupoteza muda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa hata sasa umetusaidia. Tunakushukuru sana. Tunapokwenda kujifunza neno lako, tunaomba Yesu utakase mioyo yetu, tusafishe kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, ili kwamba tuwe safi ndani na nje. Tunaomba umbariki mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli yetu hii pendwa ya Kanisa saa 11. Lakini pia bariki mnenaji wa neno pia. Asante kwa kuwa Yesu uko pamoja nasi, tunaomba na kuamini ni katika jina lako. Amina. Karibuni watu wa Mungu, tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani tutakuwa katika Kristo ili kwamba tufikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo msichoke ama tusichoke kufuatilia masomo haya ambayo yatatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine katika maisha yetu ya kiroho. Katika siku ya leo tutaanza na fungu letu kuu ambalo nimependekeza tusome kitabu cha Yohana ni Yohana 15. Tutaanzia hiyo sura ya kwanza, sura ambayo imezoeleka sana. Tutaanzia hapo. Anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, Huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Na kunyauka. Kwa hiyo nafikiri tumepata picha ya hapa kwamba ili tuweze kuzaa sana inatakiwa tufanye nini? Tumeambiwa kwamba tukae ndani ya nani? Ya Kristo. Nafikiri katika kipindi kilichopita tuliangalia namna ambavyo watu wa Mungu wanashauriwa ama wanaaswa kukua. Wanakuaje? Wanapoanza maisha ya Ukristo, maanake wameanza maisha kama mtoto anavyoanza maisha anapotoka katika tumbo la mama yake. Sasa anapoendelea kunyonya na nini na kunyonya maziwa ya mama yake, anazidi kukua taratibu mpaka anafikia cheo cha mwanamke na mwanaume katika Kristo. Leo tutaangalia kitu kingine ambacho sio kwamba nitakuwa mbali sana na kile cha nyuma, japo kuna mambo fulani yataongezeka hapo, lakini moja kwa moja ninachotaka uelewe ni kwamba kukaa ndani ya Kristo ni kukaa raha mstarehe moyoni. Kunaweza kusiwe na hisia za juu za furaha, lakini patakuwa na matumaini yenye utulivu unaodumu. Matumaini yako si juu yako mwenyewe ila kwa Kristo. Udhaifu wako umefungamana na nguvu zake, na kutojua kwako hufungamana na hekima yake. Na hekima zake. Anasema hivi, uhafifu wako umefungamana na uwezo wake. Hivyo haifai kujiangalia nafsi na kujiwazia sana. Yapasa kumwangalia Kristo. Wengi wamekuwa wakijiwazia sana, sasa mimi maisha ya Kristo yataendaje? Yaani nimepata changamoto ya nini? Hapana, wewe muangalie Kristo. Utakapomwangalia Kristo ndipo utapata nguvu. Utakapomwangalia Kristo ndipo utapata uwezo wa kuweza kushinda. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajifunze kumwangalia nani? Kumwangalia Kristo. Kila mmoja ajifunze kumwangalia Kristo. Hivyo haifai kujiangalia nafsi na kujiwazia sana. Yapaswa kumwangalia Kristo tu. Fikiria sana juu ya upendo wake na tabia yake, jinsi ilivyo njema na timilifu. Jinsi Kristo alivyojinyima na udhirifu wake, jinsi alivyoaibishwa, jinsi alivyo safi na mtakatifu, upendo wake usio na kifani. Hayo ndiyo mambo yafaayo kufikiriwa moyoni kwa njia ya kumpenda Yesu, kumfuatisha kwa namna moyoni, kwa njia ya kumpenda Yesu, kumfuatisha kwa namna ya matendo yake na tabia zake, kumtegemea na kumtumaini kabisa, utapata kugeuka kuwa katika mfano wake. Yaani hapa tumeambiwa maneno mawili mazuri sana. Kumfuatisha kwa namna ya matendo yake, unamfuatisha, unamuiga yeye, unamtazama yeye, na si matendo tu bali hata tabia yake, lakini pia unamtegemea yeye na kumtumaini kabisa. Kwa hiyo anaendelea kusema hivi, Yesu anasema kaeni ndani yangu. Maneno haya yatatufikirisha juu ya kukaa mstarehe na imara na kuwa na matumaini, Kuwa na matumaini katika Kristo. Anasema tena, njoni kwangu nami nitawapumzisha, Mathayo 11:28. Mtunga Zaburi alisema hivi, ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi. Zaburi 37 fungu la 7. Anasema na Isaya pia hutuambia nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Isaya 30:15. Kustarehe huku hakupatikani kwa kukaa bure katika hali ya kutofanya kazi. Hatujaambiwa ama hatujahamasishwa kukaa bila kazi. Ahadi ya kupata raha imefungamana na wito wa kufanya nini? Kazi. Unapofanya kazi ndipo unapata nini? Unapata raha. Sio useme eti unapata raha alafu kazi hufanyi. Nini maana yake? Ili upate raha lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Haya, naendelea kusema hivi. Naendelea kusema hivi. Na Isaya pia hutuambia nguvu zetu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Jitieni nira yangu nanyi mtapata raha. Kwa tutakapojitia nira ya Kristo, tutakapotembea katika Kristo, tutakapomwiga Kristo. Kristo alikuwa anafanya kazi, alikuwa muombaji, alikuwa anahudumia wagonjwa, alikuwa anahudumia mayatima.
Tukijifunza kwake tutapata raha. Yaani unajifunza kwake na kutenda yale aliyokuwa anayatenda, ndipo utapata nini? Utapata raha. Huwezi ukapata raha bila kufanya nini? Bila kufanya kazi. Tusidanganyane. Ili kwamba upate raha lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Haya, tuendelee. Kama mtu anajifikiria nafsi yake tu, roho yake hugeuka na kutokuwa kwa Kristo, na kutoka kwa Kristo ambaye ni uwezo na uzima wake. Kwa hivyo shetani huwa anafanya bidii kuvuta watu na kuwapotosha ili kuwazuia wasimshiriki Kristo. Anasa za dunia, fadhaa na mashaka na huzuni, makosa ya wengine, tena makosa na upungufu wako mwenyewe. Hayo yote shetani huyatumia kwa kupotosha fikra za watu. Anasema macho yao yasielekee kwa Kristo. Kwa hiyo anapoona kwamba wewe ukiwa na Kristo utafanya mambo makubwa, anakuletea raha ambazo baada ya raha hizo utapata matatizo, utapata madhara. Kwa hiyo anafanya kila njia ya kukuletea raha ambazo hizo raha utaishia katika uangamivu. Wengi wanaotaka kufanya yapasayo na kujitoa maisha kwa Mungu mara nyingi huvutwa na shetani katika kufikiri sana juu ya makosa yao. Na shetani anapoona una makosa mengi, anakuwazisha sana utafakari juu ya makosa yako. Yaani ujikatie tamaa kwamba haya makosa yangu kwa kweli rehema sidhani kama nitaipata. Lakini kwa yule ambaye anajua, ataamka, ataanza maisha mapya, ataanza plani mpya kwamba lazima nishinde, lazima nishinde. Na hiyo ndio plani ya watakatifu, watu ambao wana hofu na Mungu, hawana, yani wao hawanaga wazo la kukatisha tamaa na maovu yao walionayo. Wanaanzia pale kutengeneza na kuweka mambo vizuri. Wengi wanaotaka kufanya yapasayo na kujitoa maisha kwa Mungu mara nyingi huvutwa na shetani katika kufikiri sana juu ya makosa yao na udhaifu wao mpaka wamejitenga mbali na Kristo. Kwa hiyo watakapotafakari yale madhaifu yao, wanajitenga mbali na Kristo, maana yale madhaifu yanawafundisha kuwa mbali na nani? Na Kristo, kwa sababu wakiwa karibu wanachomwa dhambi. Lakini nataka nikwambie hivyo. Nataka nikwambie hivi, nenda kwa Kristo hivyo ulivyo, ukiwa na madosari yako, ukiwa na machangamoto yako. Usisubiri eti muda utafika kwamba uende kwa Kristo eti hapana, eti ndio utatakaswa. Nenda hivyo ulivyo. Yeye anajua namna atakavyokusaidia. Kwa Kristo aliye asili ya nguvu zetu, weka roho yako mkononi mwa Mungu kama amana na umtumaini yeye. Mazungumzo yako na fikra zako ziwe juu ya Yesu. Sasa shida wengi mazungumzo yao, fikra zao, wanawaza mambo mengi, alafu Yesu anafuatia baada ya yeye mambo wanayoyawaza. Usiwe na shaka wala hofu moyoni. Sema kama alivyosema Mtume Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Hebu tusome Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20, tuangalie maandiko yanasemaje. Biblia inasema hivi, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Akajitoa nafsi yake. Kumbe nafsi ilikuwa yake, uwezo ulikuwa wake, nguvu zilikuwa ni zake. Uungu naye alikuwa nao. Sasa maana yake amejitoa nafsi yake. Sasa kama amejitoa nafsi yake, maana yake tunapata fursa naye nasi ya kumkaribia Kristo ili aweze kutusaidia, kutupatia msaada kutoka kwa Baba yake. Anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema kwamba Mtume Paulo alisema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Ukae na ustarehe kwa Mungu, Ukasadiki kwamba aweza kukufanya nini? Kukukinga, kukinga na nini? Na nguvu za shetani. Kile ulichokiweka amana kwake, kama unajiweka mkononi mwake, atakuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Ukisoma Warumi 8:37 sema hivi, tutashinda zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Kwa hiyo sio kushinda tu, na zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Sasa hii kauli hapa inamaanisha kwamba tutakapokuwa na Kristo kweli kweli na tukakuwa ndio tukawa na viwango vya kiroho kweli kweli, tutashinda zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Shetani hufanya bidii siku zote kuvuta roho zetu na kutushawishi tujitenge mbali na Kristo. Kwa hivyo imetupasa kujilinda, kupambana na kuomba kwa bidii ili tusiwashawishi, anasema tusishawishiwe na jambo lolote la kuchagua kutawaliwa na bwana mwingine. Hatupaswi kuchagua kutawaliwa na bwana mwingine, kwa sababu wakati wowote tuko huru kufanya hivyo. Tumkazie Kristo macho yetu, yeye awezaye kutulinda. Tukimtazama Yesu tutakuwa salama, wala hakuna awezaye kutupotosha. Anayemtazama Kristo atabaki salama, hatapotoshwa. Hatapotoshwa. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3 fungu la 18 anasema hivi. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Baba aliye Roho. Kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Narudia tena, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na Bwana, tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo tunabadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya katika nyakati hizi za mwisho. Hivyo ndivyo wanafunzi wake wa zamani walivyopata kufanana naye. Wale wanafunzi waliposikia maneno ya Yesu walihisi hitaji la kuwa naye. Walitamani kuwa naye, walimtafuta, walimpata na wakamfuata. Walikuwa naye nyumbani, katika chumba na katika mashamba. Walikuwa naye kama wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na mwalimu wao, kila siku wakipokea kutoka katika ndimi zake masomo ya ukweli mtakatifu. Wakamwangalia kama watumishi wanavyomwangalia bwana wao ili wapate kujua yaliyo wajibu wao. Walikuwa wanadamu wenye tabia moja na sisi. Yakobo 5:17. Wakawa wakishindana na maovu sawa na sisi, ili wapasa kusaidiwa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nao maovu walikuwa wanapambana nayo. Kwa hiyo walisaidiwa tu na neema ya nani? Ilikuwa ni neema ya Mungu ndio iliyowasaidia kama sisi ili wapate kuishi maisha yaliyo safi na matakatifu. Kwa ili waishi maisha matakatifu, iliwapasa kumtegemea Mungu. Iliwapasa kuishi maisha kama aliyoyaishi nani? Kristo. Na hata Yohana mwanafunzi mpendwa wa Yesu aliyefanana naye zaidi ya wengine, hakuwa na tabia njema kwa asili. Alikuwa mtu wa kujitokeza mbele na kutaka makuu, tena mwenye moyo wa halala na kuonea uchungu akiumizwa. Naye alipozidi kufahamu namna ya tabia yake Yesu jinsi ilivyo bora zaidi, alizidi kuona utukufu wake mwenyewe na kushushwa moyo. Nguvu na subira, uwezo na upole mkuu na unyenyekevu ambao aliuona katika maisha ya kila siku ya mwana wa Mungu vilijaza moyo wake mshangao wa upendo. Siku kwa siku moyo wake Ukazidi kuvutwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo aliishi siku kwa siku akikua ili afikie cheo cha kimo na cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Hmm? Tabia yake ya chuki na tamaa ya makuu vilisalimishwa kwa uwezo wa Kristo uumbao. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kusalimisha nia zetu kwa Kristo ili kwamba atutawale. Kila tunachokiwaza, kila tunachokiongea, tunachokitamka kiwe na muhuri wa kimbingu, kiwe na muhuri wa Kristo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa kila ashirikianaye na Yesu Kristo. Yeye akaapo ndani ya moyo na kuutawala, ndipo yule mwanadamu anapogeuzwa tabia yake. Hata sasa fikra zake na tamaa zake ni juu ya Mungu na mambo ya mbinguni. Hmm? Yaani tamaa ya mtu huyu aliyebadilishwa, yeye anawaza mambo ya mbinguni. Siku ya kupaa kwake Yesu mbinguni, hisia za uwepo wake ulikuwa bado na wanafunzi wake. Ulikuwa ni uwepo binafsi uliojaa upendo na nuru. Mwokozi alitembea, kuongea, kuomba pamoja nao. Yeye aliyewatia tumaini la kuleta faraja katika mioyo yao. Wakati ujumbe wa amani ulipokuwa katika midomo yake, alichukuliwa mbinguni toka kwao, na toni ya sauti yake ikawarudia wakati wingu la malaika lilipokuwa likipotea, mm, likipokea eh, likipokea likimpokea. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ndio tegemeo letu kwamba Yesu yuko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hiyo Mathayo 28 fungu la 20. Akapaa mbinguni na umbo la kibinadamu. Walitambua kwamba yupo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, bado akiwa rafiki na Mwokozi wao, na kwamba huruma zake hazibadiliki. Na bado alikuwa amejifungamanisha na mateso ya mwanadamu. Alikuwa akiwasilisha mbele ya Mungu wema wa damu yake ya thamani, akionyesha majeraha yake ya mikono na miguu, ikiwa ni kumbukumbu ya bei aliyolipa kwa watu wake aliyowakomboa. Walijua ya kwamba alikwenda kuandalia makao na kurudi tena baada ya kuwapeleka kwake alipo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba hata hivyo ametuambia kwamba yuko pamoja nasi ili aweze kututengeneza tuweze kufaa maisha katika maisha ya umilele, lakini pia tuweze kupiga hatua kila siku katika maisha yetu ya kuchuchumilia wokovu. Walipokutana baada ya kupaa kwake, walikuwa na hamu ya kuwasilisha maombi yao kwa Baba katika jina la Yesu. Kwa kicho chenye taadhima waliinama katika maombi wakikumbuka ahadi yake jinsi alivyosema, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana 16:23 hadi 24. Waliunyosha mkono wa imani juu zaidi wakiwa na hofu zenye nguvu, maana Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkononi mwa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Warumi 8:34. Na siku ya Pentekoste wakapata kujazwa Roho Mtakatifu, yule mfariji ambaye Kristo alisema juu yake, naye atakuwa ndani yenu. Alisema pia, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Yaani ule uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kile alichokitoa mbinguni, ule yani kile alichokiandika kama urithi kwamba nitaenda kuwalisha hawa watu ni wapendao, anamwambia Baba, nipatie ule urithi nikawapatie wanadamu, nipatie Roho Mtakatifu wangu niwapatie wanadamu, na sio wake tena, ni wa kwetu, maana amejitoa na ameandika wosia. Sasa kama ameandika wosia, agano la urithi lilipo, lazima liwepo mauti yake yeye aliyelifanya, kusoma Waebrania ile 9. Sasa tunachokuja kukiona hapa ni kwamba huyo Roho Mtakatifu ambaye anakuja kwetu, manake ni uzima wa Kristo. Kristo hukaa mioyoni mwa watu wake siku zote. Sasa waliweza kumshiriki Kristo zaidi kuliko walivyomshiriki siku zile alipokuwa nao katika umbo la kibinadamu. Upendo Nuru na uwezo wa Kristo ukaonekana kwao. Hata wengine walipotambua hivyo wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanahubiri, japo walikuwa hawana elimu kubwa sana, walikuwa wamejifunza elimu ya kimbingu, watu wakatambua kwamba hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Kwa nini wanasema hawa watu walikuwa pamoja na Yesu? Kwa sababu wameona kitu ndani yao, wameona jambo ndani yao kwamba lakini hawa watu sio kama sisi, wana kitu ndani yao. Huyo ni nani? Ni Roho wa Kristo ambaye alisema kwamba asipoondoka hawezi kuja kwao. Kwa hiyo ili aje kwao lazima Yesu kwanza aende, alafu ndipo arudi kwao. Masomo haya ni ajabu sana. Anasema hivi, kwa kadri Kristo alivyowasaidia wanafunzi wake wa zamani, ndivyo apendavyo kuwasaidia watu wake wa sasa. Kwa kuwa katika ombi lake la mwisho alisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Kwa hiyo Yesu mpango wake haukuishia enzi za mitume tu. Mpango wa Kristo kumwaga Roho wake Mtakatifu ni kwa watu wa rika zote, kwa kila kizazi. Kwa hiyo anasema kwamba si mitume tu, bali na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Soma Yohana 17:20, naomba tusome hapo. Yohana 17:20, maandiko yanasema hivi: wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja. Wala si hao tu ninaowaombea lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Kwa hiyo Yesu hakuombea mitume tu, bali anaombea watu wa vizazi vyote. Kwa hiyo usije ukasema kwamba eti Roho Mtakatifu aliishia kipindi cha mitume peke yao. Hapana. Hata wakati huu Bwana anatamani kumwaga Roho wake Mtakatifu kwa kipimo kikubwa kwa wale ambao ni waaminifu katika neno lake. Mwokozi alisema juu yake mwenyewe, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo ameona Baba analitenda. Akasema tena, Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Yohana 5 fungu la 19 na 14 na fungu la 10. Kadhalika, ikiwa Kristo anakaa mioyoni mwetu, atatenda kazi yake ndani yetu, ili kutaka kwetu na kutenda kwetu kupatane na kusudi lake jema. Wafilipi 2:13. Tutafanya kama alivyofanya yeye, tutakuwa na nia ndani yetu iliyokuwamo ndani yake, hivyo kwamba kwa kumpenda Yesu na kukaa ndani yake tutakuwa hata tumfikie yeye katika yote. Yeye aliye kichwa ndiye Kristo. Kwa hiyo anachokitaji Bwana, anataka tufikie hatua alionayo yeye. Waefeso 4:15, naomba nikusomee. Waefeso 4:15. Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Waefeso 4:15, Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Waefeso 4, Waefeso 4:15, Biblia Takatifu inasema hivi: lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Tena ngoja nianzie hapa 13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Kwa hiyo tukue hata tumfikie yeye aliye kichwa. Kwa hiyo hii hatua hiyo sio hatua ndogo, sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Kadhalika Kristo anakaa mioyoni mwetu, atatenda kazi yake ndani yetu, ili kutaka kwetu na kutenda kwetu kupatane na kusudi lake jema. Wafilipi 2:13.
Tutafanya kama alivyofanya yeye, tutakuwa na nia ndani yetu iliyokuwamo ndani yake. Hivyo kwa kumpenda Yesu na kukaa ndani yake tutakuwa, lazima tukue. Wewe ukimpenda Yesu ukakaa ndani ya Kristo na akupatia roho wake, akupatia uzima wake, akupatia zawadi yake, urithi wake, lazima utakuwa. Utakuwa hata ufikie nini? Hata umfikie yeye. Hata umfikie yeye katika yote. Nani? Yeye aliye kichwa, yani nani? Kristo. Kristo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kufikia katika hatua hiyo. Kuna wimbo mmoja ambao nafikiri kila mmoja anaufahamu. Asema furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu. Wewe unapomtegemea Kristo ndipo yote haya yatakuwa yametimia kwako. Naomba pia tuende kitabu cha tuone katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, tuangalie kidogo hapo ili kwamba tuangalie napo mjumbe wa Mungu anasemaje. Katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 263 paragrafu ya pili, mjumbe wa Mungu anasema hivi: nimeonyeshwa kuwa wale ambao wana ujuzi wa ukweli na bado wanaruhusu nguvu zao zote kumezwa katika mambo ya ulimwengu sio waaminifu. Anasema hivi, sisi sote tunahitaji mwongozo kupitia katika sehemu nyingi za maisha kama vile baharia anavyohitaji nahodha katika mchanga au mto wenye miamba. Na mwongozo huu unapatikana wapi? Tunawaelekezeni kwenye Biblia, ndugu wapendwa. Ivuviwa na Mungu, ikiandikwa na watu watakatifu, inaelezwa wazi mkubwa na usahihi majukumu ya wazee na vijana. Anasema hivi, wengi ambao wana ujuzi wa akili kuhusu ukweli na wana uwezo wa kutetea kwa hoja hawafanyi chochote kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo. Tunakutana nao mara kwa mara, lakini hawana ushuhuda mpya wala uzoefu binafsi katika maisha ya Kristo. Hawasimulii ushindi mpya uliopatikana katika vita vitakatifu. Ushindi mpya. Badala yake wana utaratibu ule ule wa zamani, maneno yale yale katika sala na mawaidha. Hawana noti mpya. Ndio Wakristo ambao hawakui kiroho. Wakristo wasiokuwa kiroho hawana noti mpya, hawana mawaidha mapya, wana mambo yale yale ya kizamani, wana taratibu zile, yani hawaleti ushuhuda mpya. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kiroho, aliyekuwa hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, lazima awe na kitu kipya, na hicho kitu kisiende nje na utaratibu wa Biblia na roho ya unabii. Maombi yao hayana dokezo jipya, hawaoneshi akili zaidi katika mambo ya Mungu, imani ya dhati iliyo hai. Watu kama hao si mimea hai katika bustani ya Bwana. Wanasema wanatoa shina jipya na majani mapya na harufu ya manukato ya shukrani katika maisha matakatifu. Wao sio Wakristo wanaokuwa, wana maoni na mipango finyu na hawana upanuzi wa akili. Hakuna nyongeza ya thamani kwenye hazina za maarifa ya Kikristo. Nguvu zao hazijaelekezwa katika mwelekeo huu. Hawajajifunza kuwaona watu na vitu kama Mungu anavyowaona. Na katika hali nyingi anasema huruma isiyotakaswa imezijeruhi roho na kulidhoofisha sana kusudi la Mungu. Udumavu wa kiroho unaoendelea ni wa kutisha. Kwa nini udumavu wa kiroho? Watu hawajatambua urithi ambao Kristo ametuachia. Watu hawajatambua uzito ni nini Yesu amekitoa kwetu, na laiti kama wangetambua uzito ndio wangejishughulisha kukua hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Udumavu wa kiroho unaoendelea ni wa kutisha. Wengi huishi maisha ya mfano ama desturi ya Kristo na kudai kwamba dhambi zao zimesamehewa, wakati wanakosa ufahamu wote wa kweli wa Kristo kama yule mwenye dhambi. Ndugu zangu, je, mtakuwa na maisha ya kiroho yaliyokonda? Au mtafanya maendeleo mazuri na yenye afya kuhusiana na maisha ya mbingu? Anasema hivi, Palipo na afya ya kiroho pana ukuaji. Mtoto wa Mungu anakuwa hadi kufikia kimo kamili cha mwanaume au mwanamke katika Kristo. Hakuna kikomo cha ukuaji na uboreshaji wake. Wakati upendo wa Mungu unapokuwa ni kanuni hai katika nafsi, hakuna maono finyu yaliyofungwa. Kuna upendo na uaminifu katika maonyo ya makaripio. Kuna kazi ya dhati na tabia ya kubeba mizigo na kuchukua majukumu. Kwa hiyo kanisa la Mungu lazima likubali kukua. Kanisa ambalo halitaki kukua ni kanisa ambalo halina mpango wa kwenda mbinguni. Kama hamna mpango wa kwenda mbinguni, basi acheni kuwa na mipango kazi ya kukua. Sasa ili kanisa likue lazima lifanye kitu cha namna hii. Tunao ushuhuda mkubwa wa kupata na kupatana na mbingu. Na tunao ushuhuda wa kupata na kupoteza mbingu tusipoupata. Moyo wa tamaa za mwili lazima usurubiwe, kwani tabia yake ni uharibifu wa maadili na mwisho wake ni kifo. Kwa hiyo kama mwili wako na tabia kabovu, achana nako. Kama mwili wako na katabia ka uzinzi, achana nako. Kama mwili, yani lazima usurubishe mwili. Hapa anasema hivi, anasema kwamba lazima mwili usurubiwe, maana mwili, tamaa za mwili tunazijua, eh? Kwani tabia yake ni uharibifu wa maadili na mwisho wake ni kifo. Hakuna kitu isipokuwa ushawishi wa kuponya uhai utolewao na njiani ndio unaoweza kusaidia roho. Ombeni ili nguvu kuu za Roho Mtakatifu pamoja na nguvu zao zote za kuuisha, kuponya na kubadilisha ziwe kama mshtuko wa umeme kwa roho iliyoumizwa, na kusababisha kila neva kufurahia maisha mapya, kumrejesha mtu uzima kutoka kwa wafu, kutoka katika hali ya ukidunia hadi kwenye uzima wa kiroho. Kwa hivyo mtakuwa washirika wa asili ya uungu mkiepuka uharibifu uliopo ulimwenguni kwa sababu ya tamaa, na katika nafsi zenu itaonekana sura yake ambaye kwa kupigwa kwake mmepona. Kwa hiyo kanisa linahitaji kuamka, kanisa linahitaji kupata nguvu, lakini ili upate nguvu kuna kanuni. Hatupati nguvu kwa aina aina tu. Ili upate nguvu lazima ukubali kuusurubisha mwili na kuondokana na tamaa za mwili. Mwili upingana na roho. Kwa hiyo ni wewe kuupa mwili nafasi ama kuupa roho nafasi. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Amina. Bwana endelee kutia nguvu unapoendelea kufuatilia masomo haya katika chaneli yetu pendwa Kanisa Saa 11. Nafikiri kwa leo tuishie hapa, tumepata haya yatatusaidia katika maisha yetu ya kiroho tunapotarajia na kungojea marejeo ya Kristo mara ya pili. Kama Waadventista wa Sabato wana matengenezo masalio. Karibu sana katika Kanisa Saa 11. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe wetu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Bwana akubariki sana. Pige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kujifunza neno hili na mtumishi wako ambaye umemwandaa kama chombo. Neno hili limenigusa. Kwanza mimi uliyenitumia kulitoa. Limenigusa kabisa kwamba tunapaswa kukua kiroho, na kukua kiroho lazima tukubali kusulubisha miili yetu hii ya dhambi. Tukubali kutoa nafasi katika roho zetu uingie, maana uko mlangoni ukibisha kwamba unatamani kuingia, lakini wanaotakiwa kupokea roho hiyo hawataki uingie kwa sababu wanapenda ulimwengu na dunia. Naomba Yesu unisaidie, hasa mnenaji wa somo hili umsaidie aweze kutambua kila anachokisema, asikiseme tu kwa wengine, bali kikawe msaada kwake pia. Nitie nguvu na kuniwezesha. Nikawa nahubiria wengine kaja nikakataliwa. Lakini pamoja na hayo, Kristo, mbariki mtazamaji aliyefuatilia somo hili, naye umguse somo hili likawe na msaada kwake. Twaomba katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha